Ni kwamba lazima tukubali kwamba hapa Tanzania hatuna taasisi ambayo inafundisha sheria za michezo. Kwa hiyo hata kama nikiwa nafanya kazi Yanga au Simba, haina maana kwamba nitakuwa na weledi. Kuna vitu vingine okay, naweza nikawa na weledi vile vitu navyoviona, lakini kuna vitu vingi sana kwenye michezo ambavyo ni technical, unaweza usivione, na ndio dunia liko huko.
Sawa sawa. Na ndo dunia ilipo.
Sasa ni lazima tuwekeze kwa watu wetu. Kuna hivi vilabu vikubwa ambavyo vinajitanabaisha kwamba wenyewe ni wakubwa.
Simba, Yanga, Azam.
Lazima sasa waendane na huo ukubwa, kwa sababu kuendana na ukubwa sio tu ndio hiyo nilikuwa nasema una department moja kila siku iko kwenye media, lakini kuna department moja ambayo ni ya muhimu, kila siku yenyewe inapelekewa kwa sababu naamini kwamba watu wengi watakuwa wanalalamika kwamba kwa nini kesi hizi zinakuwa sehemu moja na kila kitu, lakini mimi naamini kabisa ni kwa sababu ya hivyo vitu nilivyoainisha. Kwanza professionalism, lakini vile vile ni kwamba vilabu sasa viwekeze watu kwenye hizo idara, sio hata watu watano wangapi, si wakubwa.
Okay. Hizo idara ziwe na watu sahihi, sio mtu mmoja, hata watu 10, watu 8, watu 4.
Umeshakuwa mkubwa ni pamoja na kuwekeza.
Ndio maana yake.
Kama tunavyoweza kununua. Kwa mfano nitakupa tu mfano. Mimi nilikuwa nafanya tafiti Afrika sasa hivi, ukiachana ligi za Morocco, Libya, yani North Africa.
Ndio. Zile nchi za Kiarabu
Southern huku manake unawatoa South Africa kidogo, Botswana na wengine, lakini the rest, the most paid ligi ni ligi ya Tanzania.
Ah, rudi hapo hapo niambie.
Takupa mfano mmoja. Mwaka juzi kwenye salary, yani ukichukua namba ya players vis-a-vis thamani ya wachezaji wa Ghana, in total walikuwa wavuki dola 5,000.
Mshahara.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba the highest paid player daraja la juu kabisa havuki dola 5,000.
Na hawa ni wachezaji wa daraja la juu kabisa.
Sasa kwa ligi yetu sisi na endorsement hizi za kibiashara na wawekezaji na sponsors wanaokuja, ni kwamba tunalipa vizuri hata kwenye TV na media rights, pamoja na kwamba kunahitaji pia uboreshaji, lakini Azam amejitahidi na ameanza, na kweli anatakiwa apongezwe sana hata kwa hizi tulipofika hapa, kwa sababu ukiangalia kwenye media na TV rights, ukiangalia kusini huku kwetu mwa Afrika, unakwenda mpaka baadhi ya Central Africa, na ligi yetu ni ligi pendwa
Wanalipa vizuri. Nambari 6 barani Afrika.
na inatazamwa pia. Mimi na rafiki zangu wako Kenya hapo ni fans wa Yanga. Yani inapocheza Yanga ni kama utafikiri yuko Dar es Salaam hapa.
Yuko Tandika.
Na wengine ni fans wa Simba utafikiri kwamba yuko Kariakoo. Kwa hiyo ni lazima sasa tuwekeze kwenye weledi na tuwekeze kwenye watu, tuache ubabaishaji, na hili ndio tatizo kubwa sana, na mbaya zaidi tumejenga jamii ambayo haikubali ukweli. Yaani ukweli sio sehemu ya maisha yetu.
Na kujifunza sio sehemu
Sio sehemu ya maisha yetu, na pale anapotokea mtu wa kuelekeza huwa siku zote ni matusi, kashfa na kila kitu, lakini dunia ndivyo ilivyo.
matusi, kashfa.
Na hili la michezo, na nafikiri niko vile vile hata kwa wizara, ni kwamba sasa inabidi tuwekeze. Tuna AFCON 2027 nafikiri.
Tuna CHAN 2025, CHAN inakuja.
Sasa ni lazima tuwekeze na tujikite kwenye uwekezaji wa watu, ili sasa hizi nafasi zingine au kazi ambazo zinatokana na michezo zisiende kwa majirani na watu wengine, sisi tuzipate. Mimi niamini na nitegemea kama tukiwekeza sisi wenyewe wa Tanzania mmoja kwa mmoja, lakini na serikali iwekeze kwenye maafisa wa michezo, kusomesha maafisa wa michezo, lakini vile vile na kwenye mitaala yetu, iweke mkazo kwenye mitaala ya vyuo vyetu, weka mitaala ya sports, ili sasa mwisho wa siku tuwe na wataalamu wengi, lakini vile vile tuongeze weledi. Na vile vile sasa hivi kama unavyoona CEO anatoka Rwanda anakuja kufanya kazi Tanzania, CEO wa Simba wa Yanga ametoka Zambia. Na wako wengi ma CEO wa Kizambia na ni ambao wanafanya kazi sio Zambia tu na nje.
Kwa hiyo na sisi kama Tanzania tuwekeze, tupate watu wengi ambao watakwenda kufanya kazi sehemu zingine. Sasa huwezi tu kuwa unajisifia ligi bora, lakini ligi bora watu wako je, umewawezesha? Kwa hilo ndo la jambo la msingi. Sasa na vitu kama hivi ambavyo tunaviongelea ni pamoja sasa na kuwekeza, ndio maana migogoro hii haiishi. Tukiwekeza vizuri kwenye weledi wa watu wetu, naamini kabisa michezo, na sio michezo tu ya mchezo wa mpira wa miguu, na michezo mingine. Sasa hivi michezo ecosystem, ukiangalia tu ecosystem iliyoko ndani ya michezo ni kubwa kuliko hata industry zingine. Na kwa sababu unapoongelea manufacturing, siku hizi kuna watu hapa wanatenda za jezi, wameajiri watu, wameongeza nani, lakini na wenyewe vile vile wamenani. Umeona? Sasa manufacturing ipo, utalii upo, mambo ya pharmaceutical ya madawa yapo, umeona? Advert, siku hizi tuna mambo ya digital platform. Kampuni zinakuja kuadvertise kwa sababu ya mileage ya michezo. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuviangalia.
Wanasema Waswahili wanasema kwa maneno makubwa kwamba elimu ni sawa na bahari, wakiwa na maana elimu haina mwisho na kila siku mtu unaweza kujifunza. Kwangu mimi huyu ni Mwalimu Peter Mshikirwa, Advocate International Sports and Tax Laws. Huyu ni mtaalam kwenye masuala ya kisheria au masuala ya mikataba ya kidunia kwenye michezo, na ameniambia ukweli, yeye si tu mtu wa soka kama ninavyozungumza naye hapa, iwe riadha, iwe issues zinazohusiana na games. Kuna michezo tutakuja kuzungumza wakati mwingine, mambo ya anti-doping tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Kwa hiyo hichi ni kisima, sisi wachache tumeona tuje tupate kuteka maji ya maarifa, ila wewe mtazamaji, lengo langu mimi kuja hapa ni wewe kubadili baadhi ya mtazamo na fikra kwenye masuala nyeti kama haya ya kimikataba. Tuondoe ushabiki wa Usimba, Uyanga kwenye issue za mikataba. Peter Mshikirwa, mimi asante sana. Mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera yupo Raphael Genius. Hadi wakati mwingine, amen.